Ha ha ha.
Ni mshangao Mungu. Unapoingia kwenye makanisa makubwa kama yale, mara nyingi kuna ile kusema wanamwangalia, wanamtazama, sijui ametoka wapi. Si mnafahamu hilo? Na ndio maana kanisa hili hata aje mtu leo ana huduma yoyote atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wanaokuja hapa akishafika ni ruhusa kuimba, ni ruhusa kama ni wa vyombo, ni ruhusa kufanya nini? Kwa sababu kama umemjua Mungu unaanza kuwa na mashaka kwamba huyu sijui, huyu sijui, huyu sijui, bado hujamjua Mungu wako unayemwabudu. Kwa mimi sina mashaka, maana simuogopi shetani mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natangaza nikasema siogopi shetani, siogopi mchawi, na wala hakuna kitu ambacho nitakiogopa mimi. Nachoogopa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nisimtende Mungu dhambi, kwa sababu unapokuwa ndani ya Yesu maanake umezingirwa. Haleluya. Mimi niko ndani yake na yuko ndani yangu. Naogopa nini? Kwanza kuwa na mashaka. Ameingia pale amekaa na macho mekundu, si ni mchawi ataniloga. Kama kanisani ukishaiweka hizo dhana, ndugu yangu, bora utoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu Mama Alimo, kwa jinsi ulivyonielekeza au ni mama yangu alifundisha, na kipindi hicho anaimba ndio yuko kazini bado, lakini amejishusha. Na siku Mungu mume wake naye mume wake Mungu alimchukua, mama huyu aliimba madhabahuni sifa praise. Watu wakawa wanashangaa imekuwaje. Ndio mjue watu ambao wamejaa roho hawajali jeneza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani si hatuogopi kifo kwa sababu ndio njia yetu. Haleluya. Mama aliimba, watu wanamwangalia tu, wanamtolea macho, sijui wanafikiri labda amefurahia, sio amefanya nini. Nikashangaa mama yule roho ndio uliona ikalivaa siku ya msiba. Ah, acha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa kweli. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Baadaye tutaongea kwa kifupi kwa habari ya kanisa, tumetoka wapi tunaenda wapi. Basi nimkaribishe kiongozi wa ibada tuweze kuendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuongeze shangwe na makofi na vigelegele. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Ya, tumepata. Tunamshukuru Mungu kwa wageni waliotembelea siku ya leo, tumepata baraka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunawakaribisha tena na tena. Basi wakati huu ni kwenda kumtolea Mungu wetu matoleo. Naomba praise team tuje mbele. Shemasi, naomba tuandalie kikapu la sadaka. Pia kuna zile bahasha maalum kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani pia.
Hata kama una chochote hakuna shida, lakini tunatamani tu sadaka ya shukrani utakayotoa inenee kila ambacho unataka Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho unataka Mungu akutendee inenee mema, kwa sababu tunatamani kumuona Mungu zaidi. Kama leo tu ndo tunamshukuru Mungu na Mungu ameshatupa ujumbe, sasa tunapoendelea si ndo zitakuwa nyingi. Namshukuru Mungu sana, namshangaa Mungu sana. Kwa hiyo niombe mmoja tu mwanakwaya asimame hapa, lakini wengine wote tutaendelea kumtukuza Mungu. Ndugu Mwalimu Lea, tafadhali naomba uje hapa mbele tafadhali, utatuongoza kwenye kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kama kiongozi anavyoelekeza, basi tuweze kumtolea Mungu. Karibu kwa wimbo wowote ambao umejisikia, lakini natamani uwe ni wema wako Yesu, kwa sababu Yesu amenitendea mema kwa kweli. Kwa hiyo karibu.
Naomba basi tutaanza nyuma, eh? Tutaanza nyuma. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa tumesimama hivyo hivyo, niombe kwa ajili ya matoleo yetu ambayo tunamtolea Mungu. Basi tuinamishe vichwa vyetu tupate kumshukuru Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu mkuu sana, utendaye mambo makuu na ya ajabu, nasi wote umetushangaza kwa sababu ya wema wako katikati ya maisha yetu. Tumekuja mbele zako Bwana tukiwa tumefurika shukurani kwa matendo makuu ambayo Mungu kwa hakika umetutendea. Bwana, tunazirudisha sifa kwako, tunarudisha heshima kwako, tunarudisha utukufu kwako. Tunakiri kwamba si kwa uwezo wetu, Wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zako Roho Mtakatifu, hata mambo haya yamefanyika. Asante Bwana kwa kila mmoja wetu uliyemtoa mahali pake na kumleta mahali hapa Bwana, akaungana nasi katika shukurani hizi ambazo hakika wewe Mungu pekee ndiwe unayestahili kuzipokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunatikisa sadaka hizi, mafungu ya kumi na sadaka hizi za shukurani mbele za uso wako Mungu mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba uzipokee na uzikubali, e Bwana, na unapozipokea na kuzikubali, angalia mioyo ya watu wako ambayo inakupenda wewe na inatamani kutembea na wewe katika maisha yao. Mungu wa rehema, Mungu wa neema zote, kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye amekutolea ana jambo anataka umtendee wewe, ambaye umetushangaza kwa huduma hii Bwana, toka tulipoanza hadi kufika hapa, naomba yeyote ambaye amekutolea, Mungu Roho Mtakatifu katende jambo jipya ndani ya maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Kila uhitaji tunauinua mbele zako Mungu utishaye, Mungu mwenye nguvu zote, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, naomba ukatende mema kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako uende pamoja na watu wako, nguvu zako ziende pamoja na watu wako. Yeyote ambaye moyo wako ulikuwa umeshuka kwa sababu ya changamoto yoyote, Bwana, kupitia sadaka hii naomba ukajitukuze mwenyewe katikati ya uhitaji huo, ukaonekane ukitenda na jina lako likaendelee kutukuzwa. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya neno la unabii lilotoka mahali hapa Bwana, kwamba Mungu hakika kwa wingi wa watu utakaowaleta mahali hapa, hapa hapatoshi. Na kwa sababu hiyo, ee Bwana, tunakupitia sadaka hii na tunakushukuru kwa neno hili kwamba Bwana hakika halitakuwa bure katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba yetu unayetupenda na unayetuwazia mema. Hakika tuna mengi ya kusema, lakini hilo kuu ni shukurani. Bwana, pokea sifa zetu, Bwana, pokea shukurani zetu kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo. Asante kwa sababu utaendelea kutenda kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tumeomba na kushukuru na kupokea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Macho yako pale ulipo, usitazame mtu uliyekuja naye, mtazame Yesu aliye juu, aliyekufikisha siku ya leo. Nyosha mikono yako juu namna hii. Haleluya. Nyosha mikono yako juu namna hii.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale. Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani
Mtakatifu, kwa sababu uko pamoja nasi, hujatuacha, hujatupungukia. Tunakuabudu na kukutukuza wewe, tunakuabudu na kukushangilia wewe, tunakuabudu na kukusifu wewe, maana ni mwema na leo umetenda mema, maana ni mwema, kila mmoja umemwezesha, maana ni mwema, kila mmoja umemgusa kwa namna yake mahali pake alipotoka. Bwana, tunakutukuza wewe, Bwana, tunakushukuru wewe, Bwana, tunakushukuru wewe, Bwana, tunakutukuza na kukushangilia. Pokea sifa Mungu wetu, pokea heshima Mungu wetu, pokea utukufu Mungu wetu, maana hakika haya yote ni kwa neema tu Bwana, ni kwa rehema zako tu Bwana, ni kwa nguvu zako tu Bwana, ni kwa uweza wako tu Mungu. Hakika umetenda, sifa ni za kwako, hakika umetenda, heshima ni kwako, hakika umetenda, utukufu ni wa kwako, hakika umetenda, uweza ni wa kwako. Hatugusi hata chembe ya utukufu wako, maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mkuu sana. Hatugusi hata chembe ya utukufu wako. Utukufu ni wa kwako wewe peke yako, uweza ni wa kwako wewe peke yako. Katika jina la Yesu aliye hai, tunanyenyekea sana hata nchi. Ee Bwana, tunaomba tena kwa ajili ya wakati mzuri ambao mtumishi wako mchungaji kiongozi anakwenda kusimama kwa muda huu kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu. Mjalie kunena yale yote ambayo Mungu umewekeza ndani ya moyo wake kwa wiki nzima huu. Bwana amekuwa katika hali ya furaha, amekuwa katika hali ya shukrani nyingi. Nasi Bwana wa majeshi tunamsogeza tena mtumishi wako, ukamjalie tena neema ya kusimama mbele ya uso wako na mbele ya watakatifu wako hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana utawale peke yako, Roho Mtakatifu endelee kutawala kusanyiko hili la watu wako, na kila mmoja wetu akapokee sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na makusudi yako. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwaminifu na unatenda sawasawa na yaliyo mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kushukuru na kupokea. Amen. Amen. Mchungaji, karibu sana.
Wema wako Yesu.
Wanaweka mikutano ya Injili ili waweze kupata watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi, Roho wa Mungu aliposema kwa mzigo ndani yangu, akaniambia usiogope, hata kama una mshirika hata mmoja, mimi nitaleta watu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ndugu zanguni, nilikuwa nalala usiku, naona kanisa limejaa, naona viti vimejaa, naona wanawake kwa wanaume wamejaa. Namwambia Mungu ni kitu gani hiki? Bwana Yesu asifiwe. Nikamshangaa Mungu, sikuwa na hofu, sikuwa na wasiwasi. Nikashangaa hata mchungaji mwenzangu hapa hakuwa na wasiwasi. Sijasikia hata siku moja akiniambia mchungaji wafanya nini. Tunaingia kwenye maombi, Mungu anatuonekania. Nakwambia ndugu zanguni, jeshi tulilonalo hapa si mtu bali ni Yesu pekee. Na hatuwezi kusema washirika wangu. Mimi sina washirika ndugu zangu. Wachungaji wanasema washirika wangu. Akienda kusalimia mahali, usiende washirika wangu. Hakuna mwenye mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye mtu ni Mungu peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi Mungu amenipatia niwaongoze, sio niwamiliki. Nyie ni miliki ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba kila kinachofanyika mahali hapa, anachokiinua Mungu mahali hapa, Mungu ndio akupewa utukufu. Haleluya. Juzi nikaongea hapa Alhamisi nikasema wote ni viungo katika Kristo. Nikasema kama mchungaji hayupo, maana yake hakuna huduma ya kichungaji. Nikasema kama mshirika hayupo na mchungaji yupo anahubiria viti, hapana. Kwa maana kwamba tunasaidiana. Haleluya, haleluya. Tu viungo, wachungaji kiungo, wainjilisti kiungo, washirika kiungo, wazee wa kanisa kiungo. Hakuna kiungo chenye heshima kuliko kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina heshima kuliko wewe uliokaa mahali hapo, maana ningehubiri viti ndugu zanguni, wewe ndio mwenye heshima. Yesu akasema sikuja kutumikiwa bali kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kanisa hili sitaki mnitumikie mimi, nitawatumikia ninyi. Haleluya. Washirika mahali hapa mnaona kweli au si kweli? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, wako wanaanzia huduma kwa ajili ya matumbo yao. Mimi sio hivyo, nafanya kile ambacho Yesu amenituma. Haleluya. Sifanyi kitu kingine, wala sina haja na sadaka. Na wazee wapo, sina sadaka, nimeshaichukua ya mtu mahali hapa. Sadaka ikipatikana inaingia kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiri uchungaji ni mtaji, kwamba nikishakuwa mchungaji basi nimekuwa tajiri. Naambia hata kama mtakuwa mamilioni ya watu mahali hapa, mimi wala sina habari na ndugu zangu, tumejikana ndugu zangu. Ukitaka kutupa posho tupatie, usipotupa tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa maana kwamba ndugu zangu, Mungu anaweza. Haleluya, haleluya. Adui nasema adui ni mzuri. Wote wanamuogopa shetani. Shetani sio kuogopa ndugu zangu. Ndugu zangu, tumeingia hapa umeme ukakata. Tumeimba vizuri tukaingia kwenye neno la Mungu umeme ukakata. Na jenereta jipya hata halijaguswa, tunawasha haliwaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amechukua vyombo vya usafiri amebusti neva, hakuna kitu kimefaa. Ndio mjue ndugu zanguni, mzee kiongozi Onesmo, hata ufanye nini kama sio Mungu zero. Baba wa watu amefanya kwa bidii yote, lakini Mungu akasema mimi ni Mungu nitawaonyesha, na ametuonyesha. Ameleta nuru, ameleta nuru, ameleta nuru, ameleta nuru. Haleluya, haleluya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri ndugu zangu. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri, nawaambia. Tukae na huyu Yesu, tukae na huyu Yesu. Haleluya, haleluya. Tunaenda kusoma Ayubu 42. Ayubu 42 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu tunaingia wa 10 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba aliyepata atusomee mara moja. Haleluya, haleluya. Naomba katibu apewe maiki au mzee wetu kiongozi Onesmo tafadhali atusomee mara moja ili tuendelee. Haleluya, haleluya.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Amen.
Haleluya. Rudia mstari wa pili, rudia mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema, ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu kunishinda mimi nisiyoyajua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Ayubu alikaa akafikiri, akawaza, akaona hakuna wa kumvusha, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, ukisoma kitabu cha Ayubu kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa 42, utaona jinsi ambavyo pale kwenye mlango wa kwanza Mungu anasema ya kwamba Ayubu ni mtu wake mkamilifu, ni mtumishi wake mkamilifu, ni mtumishi wake asiye na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mungu, akamwambia Shetani, ujue Mungu anaongea na Shetani na sisi pia tunaongea na Shetani kwa kumwambia Ibilisi, hiki ukiwezi na utaweza kutenda, maana Yesu yupo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia ndiyo, nimemwona. Akamwambia, umeona jinsi ambavyo analicha jina langu? Akamwambia ni kweli, lakini kwa sababu umembariki, ni kwa sababu umemtendea mema, ndio maana nakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndipo Mungu akatamani amwonyeshe Shetani ya kwamba Ayubu alikuwa anampenda Mungu kweli, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Akaruhusu aguse mali zake, aguse watoto wake. Na ikumbukwe kwamba Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Je, wewe unatoa sadaka kwa ajili ya watoto wako ili Mungu awalinde? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu alikuwa mkamilifu, anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake, lakini kwa sababu makusudi ya Mungu yajulikane ya kwamba Ayubu yuko ndani ya Mungu, Mungu akaruhusu watoto wafe, mali ipotee, kila kitu kiteketee, ili Mungu ajionyeshe ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, natamani nikwambie, hata kama unapita kwenye moto kiasi gani, naomba ujichunguze. Kama unatembea na Yesu, kama una Mungu wa kweli, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usiogope, nakwambia ndugu yangu, kama unaye Yesu ndani yako usiogope. Kama unaishi maisha makamilifu usiogope. Lakini nakwambia kama hauishi maisha matakatifu, unaenda kwa Yesu, unarudi kwa shetani. Uko duniani, uko kwa Yesu, uko duniani, shetani atakurarua. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, usio kama vuguvugu hata siku moja. Kama umeamua kuwa moto, uwe moto. Kama umeamua kuwa baridi, uwe baridi. Kama umeamua kwenda kwa Mungu, nenda kwa Mungu. Kama umeamua kwenda kwa shetani, ingia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Huku unaenda kanisani unasema Yesu anaweza. Ukimaliza kanisani unaenda kwenye uzinzi, unaenda kwenye nyumba ndogo, unaenda kwenye ukahaba.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaishi katika dunia hii, ndugu zangu, kama unaishi maisha ya dunia hii, nakwambia ndugu yangu, ujilinde na Yesu, ujilinde na huyu Yesu. Ndiye mlinzi wetu, ndiye mwalimu wetu. Usisikie mama yangu mwalimu anasema Mungu amesema naye. Mungu asemi na mwenye dhambi. Sahau ndugu yangu, utaota mandoto ya ajabu ajabu, utasema ni Mungu, alafu utaenda utaangamia. Ukiwa na Mungu wa kweli, ndugu yangu, utasikia sauti ya Mungu. Ndugu yangu, utamsikia Mungu. Ndugu yangu, Mungu atasema na wewe. Mungu atakupa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata kama unapita kwenye moto kiasi gani, usimwache Mungu. Ayubu akasema makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Haleluya. Kama Mungu amekusudia mema juu ya maisha yako, hakuna kitu kinachoweza kuzuiliwa. Haleluya. Hata kama unapita kwenye moto, unapita kwenye jaribu kubwa namna gani, nakwambia kama kuna kusudi la Mungu ndani yako lazima litimie. Haleluya, haleluya. Ukitaka kujua vizuri, nenda kamuulize Yusufu, kamuulize Yusufu zile habari Mungu alipomwonyesha ile ndoto, akawaeleza ndugu zake, akamweleza baba yake. Baba yake alipoambiwa ile ndoto akaweka moyoni, lakini ikatokea ile roho ya ndugu zake ya kwamba kwa nini huyo ainuliwe, wakatamani kumuua. Yesu Kristo akasimama, pamoja na kwamba atakumuua, lakini Mungu akaweka mkono wake. Wakaona haitoshi, wakamuuza utumwani kwa Potifa. Lakini kwenye ile nyumba ya yule tajiri aliteseka sana, hata mke wake akamtamani, akataka kulala naye. Mtumishi wa Mungu Yusufu akasema no, siwezi kumkosea Mungu wangu. Wakamzushia ya uongo, akatupwa gerezani. Lakini Mungu akawa na Yusufu kule gerezani. Mwisho wa siku Yusufu akawa mkuu wa ile nchi, na hata ndugu zake walitaka kumuua, wakaenda kusujudu kwa sababu walikuwa na njaa, wakapewa chakula. Hapa nataka kusema nini ndugu yangu? Nataka kusema kama Mungu ameweka kitu ndani yako, hata kama utapita kwenye moto mkali namna gani, ndugu yangu, Mungu atakuvusha tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika maisha yangu ndugu zangu, nimepita kwenye moto wa ajabu. Nilikuwa nife Mount Meru hospitali wakati najifungua, lakini Mungu akanikumbatia, sikufa. Shetani akaendelea kunifuatilia, maana Mungu alikuwa ameweka tayari ulinzi kwangu. Daktari mmoja Mungu akasema naye usiku, maana nilikuwa nife. Mungu akamwambia daktari, naomba uende pale Mount Meru ukamfanyia yule mama operation. Akafika pale hospitalini akaniita kwa jina, mke wa bosi wangu, je, hujajifungua? Nikamwambia hapana. Akanifanyia operation ndugu yangu. Baada ya operation ile niliumwa ndugu yangu, nilipata matatizo, nilipata magonjwa mengi, lakini nikaenda nyumbani. Baada ya kugulia kidonda, nilipopona ndugu yangu, nikwambie, daktari akaniita akaniambia nina mazungumzo na wewe. Nikamwambia mazungumzo gani daktari? Akaniambia sikukwambia tu, siku ile nimekuja nikakufanyia operation, ni Mungu alinituma. Na baada ya kufanyia operation, maana alikuwa night usiku, alikuwa asije ile asubuhi, lakini Mungu akamtuma akamwambia nenda. Alipokuja ndugu zangu, daktari ameweka kiti kwenye kitanda changu niko leba, ananiangalia. Kumbe shetani alimtumia daktari na alikuwa mwanamke, lakini Mungu akamtuma ile akaniambia kamuokoe mtumishi wangu. Mimi sikujua kama nitakuwa mchungaji ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotokea daktari akaniambia Mungu alinituma ili kufanyia operation, maana ulikuwa ufe. Haleluya. Nilikuwa sijaokoka, simjui Yesu, nakataa wokovu kama wewe unavyokataa leo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wako watu wanakataa wokovu. Mahali hapa hatubiri dini, hatubiri dhehebu. Uwe Mwarasi, Yesu anakupenda. Uwe Mlutheri, Yesu anakupenda. Uwe Muislamu, Yesu anakupenda. Anachotaka tu umpokee. Haleluya. Ukiwa na Yesu wako, ingia rasi yako vizuri, hakuna shida. Ukiwa na Yesu wako, ingia Lutheri vizuri, hakuna shida. Ukiwa na Yesu Tunamhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya ndugu zangu. Kwa maana kwamba sasa ndugu yangu niwaambieni, ule mstari wa 10 unasema hivi, naenda kumalizia nije kwenye ushuhuda wangu. Ule mstari wa 10 anasema, kisha Bwana akaugeuza mkeka wa Ayubu hapo alipowaonea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko haya aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale chini ukimaliza yote, enda kusoma, sina muda, utaenda kuona jinsi ambavyo Mungu alimbariki Ayubu. Watoto wake walikufa wote, lakini Mungu akampa watoto wazuri, na wanasema katika ile nchi hakukuwa na binti wazuri kama watoto wa Ayubu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba ndugu yangu, hata kama unapita kwenye moto, hata watu wakucheke, maana mbeba maono anapita kwenye taabu, mbeba maono anapata msukosuko, mbeba maono anasemwa, mbeba maono anatukanwa, lakini Yesu anajitukuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu anajitukuza ndugu yangu. Yesu anajipatia utukufu kila eneo, kwa sababu tu tumeamua kumpokea, tumeamua kutembea na yeye. Nikuombe ndugu yangu ulioko mahali hapa, unayenisikia, hata kama unapita kwenye moto kiasi gani, nakwambia ukiwa na Yesu usiogope. Hata watoto wako wakiharibika namna gani, usiogope. Hata mume wako akiwa mlevi kiasi gani, sijui mke amekuwaje, usiogope. Mwambie Yesu, wewe upo na najua ni mtetezi wangu. Mahali pengine Ayubu akasema, najua mtetezi wangu yu hai. Tenda kusoma Ayubu 19 mstari wa 25. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ayubu 19:25 tenda kupasoma, maana Ayubu akasema mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Na kanisa la Bubujiko nawaambia mtetezi wetu yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, niwaambie nije kwenye ushuhuda sasa, kwa maana kwamba nataka kuwatia moyo, msiogope jambo lolote, maana Mungu anafanya. Haleluya. Ndugu zanguni, tulipoanza mahali hapa tulikuwa tumeanza tulipoanza sisi, lakini Mungu alikuwa katikati yetu. Tumezunguka mitaa yote kushuhudia habari za Yesu, tukashuhudia kila eneo. Wagonjwa walipokea uponyaji. Mama mmoja alikuwa hawezi kutembea, nikamtuma Mchungaji Jackson kwamba akamchukua yule mama, akaenda akamleta, anakaa maeneo fulani kule chini. Yule mama akaja hapa hawezi kutembea. Alipokuwa ameingia hapa kanisani, anasema miguu imevimba. Tukaingia kwenye ofisi hapo na mchungaji, tukamwombea yule mama. Yule mama akaondoka. Alipoondoka yule mama, siku iliyofuata ninamshangaa, kabla hajaenda kumchukua namuona anakuja mwenyewe akakaa hapo. Haleluya, haleluya. Akasema namuona Mungu, namuona Mungu ananitetea. Siku nyingine tukapita mtaani, tukafika pale nyumbani, akasema nimepona kabisa. Haleluya, mpe Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na wala hatukumng'ang'ania tumwambie mama umepona kwenye ile kanisa, maana twende ukaabudu pale. Hapana, kwa sababu anayeponya ni Yesu wala si kanisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimtendea mema na ameokoka na akaenda kwenye kanisa lake. Ingekuwa ni wengine wachungaji sasa wanasema, nakwambia usipokuja kanisani kwangu ugonjwa utakurudia. Matisho haya ndugu zangu, usitishiwe. Yesu akikufungua amekufungua. Haleluya. Hata nikutamkie maneno haisaidii kitu. Haleluya. Ndugu zangu, sasa ndio kwenye mafanikio ya kanisa. Mzee wetu kiongozi, kwa nafasi yako sasa, kwa sababu ni saa 6 dakika 11. Sio katucheleweshe, tumalize ibada, tupande magari yawe tayari tuweze kuondoka. Kazi. Haleluya. Tulikuwa tuna wazee wa kanisa. Onesimo usitoke kwanza. Tulikuwa tuna wazee wa kanisa, lakini Mungu amekupatia wazee wa kanisa. Hapo wazee wa kanisa wote msimame. Vigelegele kwa Yesu. Tuna katibu wa kanisa, Wanawachangisha, wanaenda sijui nini, wanawachangisha. Kanisa hili michango never. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kula, tukiamua tutakula bure, tukiamua kusafiri ni bure, kama leo tunavyoenda kwa starehe, kama tunakwenda kwenye ubatizo. Ni wewe tu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu nakwambia, na mimi mchungaji wako nimejipanga. Yaani ukitoka hapa kwenye dawa ya kuharisha tumbo likae vizuri. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Kwa maana kwamba haya ndio mafanikio ambayo Mungu ametupatia ndani ya kanisa hili. Tulikuwa kanisa letu wakati wa uzinduzi lilikuwa halina rangi, halina taa yoyote, halina madhabahu, lakini sasa tuna madhabahu, tunayo rangi tumeweka kanisa letu. Nafikiri ukigeuka mwenyewe una enjoy. Hey! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani kafanya? Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitoa milioni 100 ukaweka hapa tutafanya kazi, sio wewe. Nani? Na ndugu zangu niwaambie ukweli, kanisa hili limekuwa msaada kwangu sana. Nikianzia mchungaji wangu msaidizi, mchungaji msaidizi mwingine Jackson, wazee wote wa kanisa, washirika wote, kila mtu anatoa anapopewa na Mungu. Hakuna mahali nimeacha ndugu zangu. Sio mkasema hii kazi bwana kafanya mchungaji. Hiyo sio kweli. Tumefanya wote. Akitoa shilingi 100, mimi nikatoa 200, mwingine 300, tumekamilisha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya uzinduzi tulisema hili kanisa sio mali yetu bali ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wachungaji wawili, mimi na mchungaji msaidizi, sasa tuna mchungaji mwingine na tuna mwinjilisti ambaye ni mzee wa kanisa. Haleluya, mzee kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na bado tuko masomoni, mimi niko masomoni, huyu yuko masomoni, mchungaji yuko masomoni. Unajua wanasema no class, wanasema usome mpaka uone mahali pameandikwa no class ahead, si ndio? Ndio mzungu wangu. Hey, utasoma mpaka kieleweke. Hey, mwaka huu tutakula mchele graduation yetu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hey, ndugu zangu nawaambia, hatutaki kuhubiria uongo, tunataka tujifunze maneno ya Mungu tuwahubirie kwa weledi. Haleluya. Mungu akipenda mwaka tutakula mchele, watu walioko chuoni, mwaka kesho na mimi nikiwa mzima naendelea mpaka niambiwe hapa mwisho. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio mafanikio ambayo Mungu ametupatia ndani ya kanisa hili. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana, sina lugha ya kusema kabisa, sina. Basi nimeambiwa na Mchungaji Jackson kwamba kuna washirika wameingia na hawajapewa sadaka. Kwa hiyo pia kama wako tayari, amesema ameambiwa wako tayari, basi tuombe wapelekee wale vikapu viwekwe hapa watoe sadaka.
Bwana Yesu nakushukuru kwa ile matoleo haya, naomba ukayabariki ukayapokee, yakafanyike manukato mbele zako kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambao ameingia nikashindwa kuleta huku mbele. Nina mchungaji wangu mama yake na Morris, naomba asimame. Simama mchungaji wangu, tusalimie tafadhali. Itapendeza ukimpa mic yule mama mkwe wake na mwanangu Janet. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kutusalimia ni mchungaji yuko kanisa la Kaloleni pale Pentekoste, tafadhali. Salimia mchungaji, karibu. Itapendeza ukija mbele mama, karibu. Tumshangilie Mungu kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha sana. Je, mna furaha? Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ametupa kuiona. Maana ni neema tu wala si kwa nguvu zetu. Ukiona umelala umepata kibali cha kuamka kabla hujatoka kitandani, mwambie Mungu asante. Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana kwa ajili ya kazi ambayo Mungu anaifanya mahali hapa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo makuu. Kwanza hata mimi mwenyewe nimeshangaa kwa muda wa mwaka mmoja, naona kwa kweli Mungu apewe sifa.
Amen. Haleluya. Yes.
Kazi akianzisha Mungu, mwanadamu hawezi kutia mkono kabisa kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana, asante mchungaji. Mungu azidi kukupa maono na mafunuo, azidi kukupaka mafuta mabichi kila inapo
Amen. Haleluya.
kwa ajili ya kazi aliyokuitia pamoja na watendakazi wenzako, maana nyote ni viungo katika mwili wa Kristo.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, na mwanangu Janet, ila naogopa kumuita Janet, ndugu yangu ni mheshimiwa. Yuko mahakama ya Maromboso. Siwezi kufika pale nikasema Janet, a. Nikifika pale mheshimiwa Silai yuko wapi? Hey! Naomba uje mbele mwanangu, tusalimie kanisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni viongozi wakuu wa serikali, lazima tuwasalimie kwa heshima. Ndugu yangu, ukiwa na changamoto mahakamani, wewe nione nitakupeleka. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuhitaji hongo. Haleluya. Sisi ni Yesu tu. Karibu mwanangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Majina yangu ameshajitambulisha mchungaji, naitwa Janet Silayo. Ninawapenda. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki binti yangu. Ni mwingine kwa nafasi yake angesema unajua, angeongeza mbwembwe, lakini hana maneno. Siku moja akanishuhudia mtu ameenda pale mahakamani akamuuliza, mbona wewe ni mpole sana? Akamwambia mimi sio mpole, ingia kwenye anga zangu utajua ni mpole mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yuko mume wake Morris, nimemwona amekaa pale akatoka nje. Yuko wapi? Fanya nitie Morris tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tunamsubiri aje atusalimie. Huyu hapa ni kiongozi mkubwa na yeye kule polisi, ndugu zangu, ana manyota yake, usimuone amekaa kaa tu kama anafanana na mimi hapa, lakini ndugu yangu akifika pale maskari ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba apewe maiki mwanangu aongee na wasubiri kwanza afande. Unajua maskari wana haraka sana. Haleluya. Ndugu yangu huyu havai gwanda, kamata sura yake, havai gwanda ili umtambue. Hamna. Sasa mtu ambaye havai ganda utajijulisha mwenyewe, utapata jibu, si ndio? Karibu mwanangu.
Asante kwa ajili ya wakati mzuri toka tulipoingia asubuhi hapa. Mungu hakika umetuhudumia kwa namna ya pekee sana. Umetufungua, umetubariki, umetutia nguvu. Baba, tunarudisha sifa kwako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wakati mzuri tunapomaliza ibada hii na kutawanyika. Mungu, tunaomba ulinzi wako uambatane pamoja nasi tunapoelekea pale kwa mchungaji.
Watoto wako, sifa zote na heshima tunarudisha kwako, tukijiachilia katika mikono yako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kushukuru, amen.
Endelea ya chakula, basi nimuombe mchungaji kiongozi, mchungaji wetu kwa nafasi hii ya pekee aje hapa alafu atupe mwongozo. Samahani, sio aje hapa, nimfuate.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pamoja na wanangu wa kiroho na watumishi wa Mungu. Hii siku nilikuwa naitamani sana sana sana, lakini leo Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niombe kwaya tusogee hapa. Mwenye maiki atashika mmoja, alafu tumsifu kidogo.
Shukuru Mungu, ame ame Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, yeye tumaini, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, yeye anaweza, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, Haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, yeye anaponya, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, Mungu, ame ame, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, yeye anatisha, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, yeye tumaini, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame. Vigelegele kwa Yesu, haleluya, haleluya, kwa Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Imba ni mwema, wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Imba ni wema wako Yesu, ni wema, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema kabisa wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Imba ni wema wako Yesu, Ni wema wako Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Ni wema, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Imba ni wema, akili zangu, ni wema wako Yesu. Vigelegele kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Basi tunashukuru Mungu, chakula kipo tayari sasa. Nimwite mama yangu, Mama Mchungaji Morris, tafadhali uje utuombee kwa chakula, halafu tuingie kwenye chakula sasa. Wakati wa chakula, bariki vyakula vyetu ili tuweze kula, watu waweze.
Baba yetu, jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka majira haya. Asante Mungu uliyetulinda njiani na kutufikisha mahali hapa salama. Sifa na utukufu ni kwako wewe Mungu uliye hai, unayeishi na kutawala milele na milele, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, na kibatilisha kwa damu ya mwana kondoo, hakitakuwa wala hakitasimama, sawasawa na Isaya 7 ule mstari wa 7. Tangu kilipokuwa huko dukani mpaka kinapokuwa mbele yetu, damu ya Yesu kikitakase, kila atakayekishiriki apate afya njema katika mwili wake kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Basi utaratibu wa kupata chakula tutaanza na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitoe sauti kwa sababu mmeona chakula.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Jesus, El Shaddai. Oh yeah, Adonai, only you Jesus. Niwe unanitosha mimi, niwe unanifaa daima. Only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyonayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake ya sararo ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Halo, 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 kwangu ni mwaminifu. Oh Yesu, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena.
Uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Yeah. Only you, Jesus, Simba wa Yuda. Only you, hakuna kama wewe, tangangana na wewe Jesus, ni wewe peke yako tu. Hey. Baba wa huruma, mwingi wa rehema, hakuna kama wewe, mwenye kutoa bure, unayetupenda hey. Yesu wangu, Baba yangu.
Hey. Hey. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, ah. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba. Hey, shukurani zangu hey, na shukurani zangu hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, asante. Asante. Hey, haya. Kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri. Ajali tulipata wengi, umeruhusu nibaki na uzima. Ndoa zinafungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani. Hey, Tabasamu kwangu na shukurani.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele, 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 yelele mama.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako